Kitabu chako, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka 4. Alafu tutasoma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 na nitamalizia na Isaya nabii 49 1 hadi 5. Naomba usimame kwa miguu yako tuweze kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma katika jina la Bwana. 1, 2, 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naomba maanishe, sema hapo mwanzo. Rudia kwa sauti, sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sema hapo mwanzo Mungu aliumba. Twende mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Amen. Twende Wafilipi. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6, 1, 2, 3. Nami niliaminilo ndilo hili. Hebu sema maneno haya jamani, ni neno lako. Twende 1, 2, 3. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen. Alianzisha ataimaliza. Tumalizia na nabii Isaya 49. Nabii Isaya 49. Nabii Isaya 49. Twende ile mistari mitano au sita. Mistari mitano, 1 hadi 5. 49 1 hadi 5. 1, 2, 3. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Sema, Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa muda huu. Roho Mtakatifu, naomba useme nasi. Nimesimama mtumwa na mtumishi wako, nitumie upendavyo, kila mmoja akapokee sehemu yake, maana neno lako lina nguvu ya kuuisha na kufanya upya tena, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema amina. Ujumbe wetu nasema kujua siri ya mwanzo. Kujua siri ya mwanzo. Neno mwanzo nikawa nalitafakari maana yake nini? Kwa sababu mwanzo tumesoma kitabu cha Mwanzo, ndio mwanzo wa kila kitu. Kila kitu kimetokana na mwanzo. Neno mwanzo linamaanisha nini? Katika tafakara hii nikagundua kwamba mwanzo ni matokeo ya udhihirisho wa tendo au hatua au mawazo ya kwanza. Ni matokeo ya udhihirisho Wa tendo, hatua au mawazo ya kwanza. Chochote kinachotendeka mwanzoni, iwe kwenye mawazo, iwe kwenye tendo, iwe kwenye hatua, hicho kitu ndio mwanzo. Na nilipokuwa na tafakari, nikasoma yale andiko kwa kina, nikawa najiuliza sasa ndani ya mwanzo mna siri gani? Nikajaribu kuunganisha ili andiko la kitabu cha Mwanzo na andiko la Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza B yake, sorry, A yake. Na nikagundua hapo ndipo kuna siri ya mwanzo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, si bure Mungu alikuwezesha au amekuwezesha ili uweze kuanza mwaka huu. Haukuanza mwaka au haujaanza mwaka kwa sababu tu uliwaza, lakini Mungu ndiye aliyesababisha uweze kuanza mwaka. Kwenye mwanzo ndipo ratiba yote imeshawekwa. Ratiba ya mbinguni haiji kuwekwa baadaye. Ratiba ya mbinguni inaanza mwanzo. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kuumba mbingu na nchi ndio ulikuwa mpango wa Mungu, lakini matokeo ni mengine yalikuwa tofauti. Kuna watu kwenye familia zao waweza kuvuka mwaka lakini usimalize Januari. Kuna watu kwenye maisha yao anaweza kavuka mwaka lakini asivuke Januari, asivuke Februari. Ila nataka nikwambie, Mungu aliyenipa ujumbe huu amesema niseme na kanisa lake kwamba yeye alianzisha mwanzo na wewe atamaliza na wewe. Haijalishi kwenye ukoo wenu kuna uchawi unaomaliza watu mwanzo wa mwaka, kuna uchawi unaomaliza maisha watu, lakini nataka nikwambie siri ya mwanzo haipo kwa wachawi, siri ya mwanzo haipo kwa waganga, siri ya mwanzo haipo kwa washirikina, siri ya mwanzo ipo kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana ninaposoma andiko kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo hapakuwepo watu, hapo mwanzo hakuwepo shangazi yako, hapo mwanzo hakuwepo babu yako, lakini hapo mwanzo alikuwepo Mungu. Na Mungu akiwa mwanzo, anapoanza na wewe mwanzo, lazima atamaliza na wewe. Ninakutabiria kama nabii wa Bwana, alianza mwaka 2020 na wewe, ataenda kumaliza na wewe. Haijalishi vitu gani vitatokea, hata kama vita itainuka, hata kama changamoto zitatokea, hata kama ziki itainuka, ninachokiamini aliyeanza ndiye atakayemaliza. Safari hii haujaanzisha wewe, baba yako, mjomba yako hajaanzisha hii safari, lakini aliyeanzisha anaitwa mwanzo. Aliyeanzisha safari hii anaitwa mwanzo, na ndani yake ndimo mna siri ya kufika mwisho. Ndani yake ndimo mna siri ya kufika mwisho. Mungu akutendee mema. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, mwanzo mara zote watu wanasema mwanzo ni mgumu, na ndio maana kila unachoweza kukifanya ukianza mwanzo kuna mapito, kuna changamoto, unaona vitu haviendi sawa. Wengine wanafika mahali wanakata tamaa. Bwana amenipa ujumbe huu maalum kwa ajili yako. Unajua mwaka jana kuna wengine walianza miradi, kuna wengine walianza biashara, lakini kwa sababu mwanzo ulikuwa mdhaifu wakashindwa kupiga hatua. Nataka nikwambie hayo mawazo hujaanzisha wewe. Mtume Paulo anatuthibitishia kwenye kitabu cha Wafilipi, asema neno moja niliaminilo, neno moja niliaminilo. Nataka niseme na BBHC kwamba tutakaloliamini, alianzisha mwaka na sisi ndiye atakayemaliza na sisi. Neno tutakaloliamini, alianzisha kanisa hili ndiye atakayelikamilisha. Neno moja tuliaminilo, aliyetupa maono haya ndiye atakayekamilisha. Mtume Paulo anasema neno moja niliaminilo, alianzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu, yeye ni mwaminifu ataikamilisha. Mawazo ya kujenga hayatokani na wewe, Kwa sababu hata uchumi wako hauwezi kukuletea jengo, lakini yale mawazo yanatoka kwa mwanzo, yanatoka kwa mwanzo. Yakitoka kwa mwanzo lazima yatakamilika. Hayo mawazo ya kujenga ghorofa hayatokani na wewe, yanatokana na mwanzo. Wewe usiogope kwanza, anza tu, maana hayo mawazo si ya kwako. Anasema yeye ni mwaminifu, alianzisha kazi ndani ya mioyo yetu ataikamilisha. Nataka nikwambie mwaka wa 2025 usikae kizembe kizembe. Mwaka wa 2025 usitishwe na maneno ya watu, usiogope kushindwa. Anza na Bwana na mambo yako yataenda. Anza na Bwana na mambo yako yataenda. Na kutangazia kama nabii wa Bwana, kila hatua utakayoianza lazima itafika mwisho. Sema mwanzo. Mungu akutendee mema. Sema mwanzo. Kwenye mwanzo kuna siri. Kuna siri. Nikawa na tafakari. Sasa andiko moja likataka kunichanganya kidogo. Ile andiko lipo kwenye kitabu cha Mhubiri. Linasema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Oh my God. Ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa nikatafakari tena zaidi, nikaingia kwenye nabii Yeremia akasema ya kwamba nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo mema ili kuwapa tumaini. Siku zenu sio za mwanzo, siku za mwisho. Kwa nini siku za mwisho? Maana za kwanza ameshaanza yeye. Nataka nikwambie lipo tumaini la kumaliza. Hata kama utaanza kwa ugumu, jenga imani. Aliyeanzisha sio wewe, ni Mungu aliye hai. Hata kama utaanza na shida, jenga imani. Alianzisha sio wewe, ni Mungu aliye hai. Nataka niseme na vijana wangu, ukisikia ndani ya moyo wako kunaumbika mawazo ya kufungua kampuni, usiogope, maana yalo mawazo hayatokani na wewe, yanatokana na Mungu unayemwamini. Hayo mawazo hayatokani na wewe, yanatokana na Mungu uliyemwamini. Sikiliza nikwambie, chochote utakachosikia ndani ya moyo wako mwaka 2025 kukifanya, anza. Nasema tena, anza. Hata kama ni biashara ya karanga, usiogope, anza. Mwanzo anaweza kuwa mdogo, lakini kadri anavyoendelea huwa anatanuka. Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Havijatajwa vitu vingine, lakini aliumba mbingu na nchi. Maana vingine vipo ndani ya mwanzo, ila vinakuja kudhihirika baada ya hatua moja ambayo Mungu alikuja kuithibitishia kwenye ule mstari wa 3. Napenda neno la Mungu. Napenda neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi, lakini giza likatokea. Ila sasa mstari wa 3, na Roho wa Bwana anasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Lakini mstari wa 3, kwa kuwa plani ya Mungu sio giza, plani ya Mungu sio ukiwa, plani ya Mungu sio utupu, plani ya Mungu ni mbingu na nchi ziweze kudhihirika. Maana ndani ya mbingu kuna vitu, kuna utukufu, na ndani ya nchi kuna utukufu. Maana nchi ikitajwa, maana yake lazima mimea itokee. Nchi ikitajwa, mawe ya thamani lazima yawepo. Nchi ikitajwa, lazima viumbe vingine viwepo. Maana yake Mungu alipomaanisha kwamba ameumba mbingu na nchi, ameumba mbingu ambako kuna utukufu wake, kuna enzi yake, kuna kila kitu cha utukufu wake. Lakini pia aliposema nchi, ndani ya nchi tunaona kila kitu kinachompa Mungu utukufu. Mali zipo nchini, mawe ya thamani, alimasi, dhahabu na vinginevyo vipo nchini. Kwa hiyo hivi vitu visingeweza kudhihirika kabla hajatoa tamko. Sema tamko. Nataka leo utoe tamko. Utatoa tamko kwa ajili ya mwaka huu. Na tamko utakalolitoa hautapigana na giza, lakini giza litaamua kuachia lenyewe. Biblia inasema kwenye mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru, na nuru ikatokea. Sasa nuru ilipotokea, Mungu hakuwa na vita na giza. Oh my God. Mwaka huu utapoteza muda kupambana na wachawi wanaokuloga. Nasema mwaka huu utapoteza muda kupambana na wanaokuloga. Wataachia wenyewe kwa lazima. Tamko utakalolitamka litakuwa la kinabii na litaleta matokeo katika maisha yako.
Aliposema nuru iwe, na nuru ikatokea, giza lenyewe likaamua kwa jina. Giza lenyewe likaamua kwa jina. Kwa nini? Kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza. Nataka nikwambie, aliyekuvusha ana nguvu kuliko wachawi. Aliyekuvusha ana nguvu kuliko waganga. Aliyekuvusha ana nguvu kuliko mafrimasoni. Hakuna wezaye kusimama mbele yake, maana anaitwa nuru. Akiwa pamoja na wewe, maisha yako yataenda nuruni na wala yataenda gizani. Na kutangazia kwa jina la Bwana, giza lililoandaliwa ndani ya mwaka huu halitaweza kukupata, kwa sababu liye naye yeye ni mwanzo wa nuru katika maisha yako. Aliposema nuru iwe, ikatokea. Mwishoni Biblia inasema akaona nuru ni njema. Hajasema giza ni njema. Sikiliza nikwambie, Mungu hataki kuishi mabaya ndani ya mwaka huu.
Amen.
Anataka uyaishi mema.
Amen.
Mungu hataki uishi matokeo ya watu wanaokuchukia. Mungu anataka uishi matokeo ya jinsi alivyokuvusha. Mungu hafanyaki kitu kwa bahati mbaya au kwa kujaribisha. Mungu anapoamua kufanya jambo, analifanya kwa ukamilifu, maana ameshalipangia. Kuna mtu anaelewa? Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali kwamba yeye amefanya kila kitu kwa kusudi lake mwenyewe. Alianza na wewe, atatembea na wewe na atamaliza na wewe. Kikubwa tu baki katika hali ya kumsikia. Mbingu ilikuwa katika siri, lakini ilimsikia. Na ndio maana alipotamka nuru hiwe, nuru ikatokea. Akasema nuru ni njema. Sasa alipoona nuru ni njema, akatenga nuru na giza. Oh, ni maombi yangu mwaka huu Bwana kutenge na wabaya wote. Nasema mwaka huu Bwana kutenge na wanafiki kwenye maisha yako. Mwaka huu Bwana kutenge na maajenti kwenye maisha yako. Biblia inasema akaona nuru iko safi. Bwana ameona kwamba wewe unafaa, na ndio maana amekuvusha. Amekuvusha ili uweze kumpa utukufu. Kila ajenti atakayeingia kwenye maisha yako lazima atengwe katika jina la Yesu. Ninakutangazia Bwana akutenge na wabaya wako. Bwana akutenge na wanafiki. Bwana akutenge na watu waovu. Bwana akutenge na adui zako. Bwana akutenge na watesi wako. Akatenga nuru na giza. Wewe ni nuru ya Bwana, lazima ung'ae ili uweze kumpa Mungu tukufu. Wabaya walioingia kwenye maisha yako lazima watajia wenyewe katika jina la Yesu. Na kutangazia kama nabii wa Bwana nikiwa kwenye madhabahu hii, nasema mwaka huu 2025, wale waliokuwa karibu na wewe wanaishi na wewe kwa unafiki, wanaishi na wewe kwa siri, mwaka huu Bwana kutenge nao katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu Bwana waondoe kwenye maisha yako. Na lazima wataondoka. Giza liliachia bila kulazimisha. Nasema wataachia maisha yako bila kulazimishwa.
Amen.
Unajua kuna watu hawachoki. Shida yao hawataki kuona unafanikiwa. Kinachowatesa maadui zako sio tu kwa sababu uko jinsi ulivyo. Wanapogundua wanaanza kufanikiwa, hasira zinawaka ndani yao. Hiyo ndio inakuwaga vita maadui. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuona unafanikiwa. Lakini nataka nikwambie, katika mwanzo kuna siri. Alianza nawe mwaka, anajua matokeo. Na matokeo ya Mungu alianza nawe mwaka siku zote ni mazuri. Ndio maana Yeremia anathibitisha, anasema nayajua mawazo. Mungu anajua mawazo yake kwa ajili yako ndani ya mwaka huu. Usiangalie mawazo ya wale maadui, ya wale watesi. Uyaangalie mawazo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana narudia tena kutia moyo. Mwanzo huu usiogope kwanza jambo lolote. Wakati nilikuwa kwenye maombi, kuna vitu Mungu amesema na mimi, nikawa nasikia hofu ndani yangu. Nikasema nitawezaje? Nitaanzaje? Bwana akaniambia anza, maana mimi ndiye niliyekutuma. Ile sauti kanitia nguvu sana. Na nimeamua mwaka huu sina mzaha.
Yes, amen.
Mwaka huu sitakubali mchezo. Mwaka huu Hata kutokee vizuizi, vipingamizi, hata kutokee nini, lazima tulithibitishe neno la Bwana. Lazima Mungu wetu ajitwalie utukufu. Nataka nikwambie mwaka huu usikubali waliokukatisha tamaa mwaka jana wasitokee tena kwenye maisha yako. Unajua shida kubwa inayotokea katika maisha ya watu, kwa nini wengi wanapoanza jambo wanashindwa kufika mwisho? Kwa sababu wengi wanapenda kusikia watu kuliko kumsikia Mungu. Watu hawaanzishaki jambo kwenye maisha yao, anayeanzishaka jambo ni Mungu. Na ndio maana mwaka huu tamani sana kumsikia Mungu kuliko kuwasikia watu. Maana kila atakachokuambia Bwana, ukiamua kupiga hatua kitaleta matokeo.
Amina.
Usiogope udogo wake au ukubwa wake. Na nataka nikwambie vitu vingine Mungu anaweza yani akasababisha kwenye mawazo yako. Mungu akakupa vitu ambavyo havilingani hata na kipato chako, lakini Mungu anakuambia anza. Na ndio maana kwenye utumishi, Mungu anapotuita kwenye utumishi hatupagi maono ya vile ambavyo tunaweza kufanya. Mungu anatupaka maono ya vile ambavyo yeye anaweza kufanya. Oh my God, kuna mtu anaelewa anachokisema? Kwenye maisha ya utumishi, Mungu hatupagi maono ya vile ambavyo sisi tunaweza kufanya. Maana Mungu anajua akili yangu. Gabriel, naweza nikachangisha pesa hapa ili nitimize malengo ya utumishi wangu, lakini Mungu ananipa maono zidi ya fedha ulionayo. Kuna mtu anaelewa anachokisema?
Amen.
Maana muda huu natamani tuwe na kiwanja cha eka hata 10 muda huu. Kwanza maombi yangu hata nilipokuwa naomba Mungu, namuomba Mungu, tuko hapa atupe na hili eneo na atupe hili eneo, tuyamiliki yote.
Amen.
Au tujenge kanisa ambalo ni la kifahari. Mahali hapa tutie hoteli ya kupokea wageni, watumishi wa Mungu wanaokuja. Mahali hapa tutie supermarket. Mahali hapa tutie restaurant ya watu pia chakula, yani cha kisasa. Yaani hapa kanisa liwe la utalii. Hayo ni mawazo Mungu aliyaweka ndani yangu. Nataka nikwambie, kinachoweza kuyafisha yale mawazo ni off na kuwasikiliza watu. Lakini kama nitaamini na kuondoa off na kutokusikia watu, haya mawazo yatavaa mwili. Haujaelewa ninachokisema? Yatavaa mwili. Juzi nilikuwa na, sorry, sio juzi, kabla ya juzi, kabla ya Jumanne. Jumanne nilikuwa naangalia jengo la mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo analolijenga sasa hivi, ambalo lina siti watu 100,000. Lina siti la watu 100,000. Alilokuwa nalo mwanzoni lilikuwa na siti la watu 50,000, lakini analolijenga sasa lina siti, sio kwamba watu wanasimama, yani siti za kukalia 100,000, watu 100,000. Nilipokuwa nalitazama lile jengo, naliangalia, nalitafakari, nikasema aisee, sio David Oyedepo aliyejenga jengo hili. Anayejenga ndani ya David Oyedepo ni yule aliyeanzisha kazi ya utumishi ndani yake. Maana alijua huduma yake haitaishia kwenye majengo ya watu 500. Anajua huduma yake itaishia kwenye majengo ya watu 100. Hii ni imani niliyo nayo. Aliyeniita aliniambia huduma itakuwa kubwa na itakuwa ya maelfu ya watu. Ninaloliamini si lile ninaloliona, ninaloliamini ni litakalotokea. Ninaloliamini ni litakalotokea. Hata kama tutatembea watu 20, lakini ndani ya moyo wangu Mungu hajanipa huduma ya watu 20. Kuna huduma ya maelfu ya watu. Lazima jengo la maelfu litajengwa. Lazima jengo la maelfu litajengwa. Maana alianzisha kazi hii sio Gabriel, alianzisha kazi hii ni Mungu aliye hai. Nataka niseme na vijana wangu mlioko hapa, Mungu ameweka utajiri ndani yenu na mtaishi utajiri. Nielewa anachokisema? Bwana ameweka utajiri ndani yenu na mtaishi utajiri. Sikiliza, Mungu amenithibitishia. Nilikuwa namuomba, unajua nimekuambia nilikuwa na maombi mazito. Tulikuwa tulali, yani tunalala chini. Chini. Na tukianza maombi asubuhi tunamaliza saa 12 au saa 1. Na kushuhudia niko madhabahuni. Hatukuwa na muda wa kupoteza. Tulimwomba Mungu mpaka nikasikia mwili unaniuma. Tulimwomba Mungu, tukianza maombi saa 6 usiku mpaka saa 1 au saa 12 asubuhi. Hatukuwa na muda wa kupumzika. Yaani mpaka hivi sijalala. Jana niliporudi nyumbani kajaribu kulala, naona haitokei. Unajua kuna wakati nilikuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu, nataka uniinulie watu. Uniinulie watu watakao support maono ulionipa. Mungu akaniambia unao. Akawa ananionyesha picha za watu, nikasema do, kumbe ndani ya BBHC mna matajiri wakubwa namna hii. Nataka nikwambie kitu.
Kila atakachoanzisha Bwana ndani ya moyo wako, usiwe mashaka nacho na usiweke hofu. Kubaliana na wazo la Mungu, litaleta matokeo kwenye maisha yako. Hapa hapatakuwa wanyonge. Utaingia mnyonge, utakuwa shujaa. Utaingia maskini, utakuwa tajiri. Kubaliana na neema ya madhabahu ya Mungu agano. Mahali hapa nataka nikwambie, Bwana anaenda kupeleka kwa viwango ambavyo watu watajiuliza maswali. Watu watajiuliza maswali. Alianzisha kazi. Yeye ni mwaminifu, ataikamilisha. Hapo mwanzo hapakuwepo giza. Neno la Mungu alisema hivi, hapo mwanzo hapakuwepo giza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Hapo mwanzo Mungu amekuvusha. Hapo mwanzo amekuleta kwa kusudi ndani ya mwaka huu. Neno nataka niseme na mtu mmoja. Usiishi mwaka huu kana kwamba ulikuja kusindikiza wengine. Usiishi mwaka huu kana kwamba hujui lengo la Mungu kukuvusha. Mungu amekuvusha ili maisha yako ampe utukufu. Na lazima atampa utukufu kwa jina la Yesu aliye hai. Na chochote utakachopanga kufanya, anza. Usisite kuniambia mimi niko hapa kwa ajili ya kuombea. Kama Bwana amesema na wewe anzisha biashara ya karanga, wewe anza. Wewe na Mungu atanipa ufunuo, nikuoneshe jinsi gani ya kufanya biashara. Na ukifanya italeta matokeo. Italeta matokeo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nigusie hizi pointi mbili alafu tuendelee. Nikawa na tafakari. Sasa ya matablet ameshachoka. Ukisikia msukumo uninunulie tu nyingine nzuri. Usisubiri mpaka niseme. Ukishaona kitu kinasumbua madhabahuni hivi, yani pata maono. Hapo mwanzo, sema hapo mwanzo. Yaani shida yenu washirika, mnapenda kila kitu tunawaomba. Na sisi hatujatumwa hivi. Maana tukiwa tunaomba tunakuwa omba omba. Pata ufunuo. Na mwaka huu tembea kwa mafunuo kwa jina la Yesu. Unaona tablet wakati mwingine linakwama mpaka lina, yani akutoa kwenye uwepo mpaka unakuwa unajiuliza sasa nitahubiri nini? Sasa ajuae siri ya mwanzo ni Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Ajuae siri ya mwanzo ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwanzo. Alikuwepo kabla ya vyote kutokea. Na ndio maana anaitwa Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13. Ajuae siri ya mwanzo ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwanzo. Alikuwepo kabla ya vyote kutokea. Ili neno lilinitia moyo sana. Yaani Mungu aliyevuka na wewe, yeye alijua huu mwaka utakavyokuwa kabla ya wale wachawi kuanza kupanga mipango ya kukuroga. Nataka nirudi nyuma kidogo nielewe zaidi. Unajua wachawi wakati mwingine, hao watu wa ulimwengu wa giza wakati mwingine wanaanza plani zao kabla ya mwaka kuanza. Wengine wanaanza mwezi wa 6, wengine wanaanza mwezi wa 8, no, mwezi wa 9. Kuna wale wanaanza mwezi wa 6, wale wanaanza mwezi wa 9. Lakini mbaya sana, kuna wengine wanaanza mwezi wa 3. Na ndio maana tutakapoanza haya maombi tutakuwa tunaombea miezi pia. Tutaombea Januari, Februari, tunaombea miezi yote mpaka 12. Kwa sababu hao watu wanaoperate. Kuna wale wanaanza mwezi wa 3, wanaanza kupanga mipango ya mwaka ujao mwezi wa 3. Wakati walokole ndio wako kwenye hali ya kupumbazika kabisa. Yaani wanapumbazika wakati wenzao wapo kwenye vikao wanapanga. Na wengine wanapanga mwezi wa 6. Na wengine wanapanga mwezi wa 9. Sasa walokole wengi tunajua mwezi wa 12 ndio matokeo huwa yanatokeaga. No. Yanaweza yasije matokeo mwezi wa 12 yakaja mwezi Januari. Ndio maana unaweza ukagundua Januari huwa kuna matokeo. Yaani kuna matukio. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa 12 watu waliomba sana, lakini wanapovuka Januari wanakuwa wazembe. Sikiliza sasa nikwambie. Siri ya Mungu anayeanza. Kabla hawajaanza kupanga mipango mwezi wa 3, Mungu alipanga, yani Mungu anaanza kupanga mwaka wako ujao kuanzia Januari. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Narudia tena unielewe, siri ya Mungu wa kwanza, Mungu anayeanza. Yaani Mungu tarehe 1 Januari tunapovuka, yani tunapoingia mwaka mpya, ile tarehe 1, si unaona usiku hapa tulipokuwa kwenye ule mkesha wapokea mwaka, anza mwaka na Bwana.
Tunaona tulivyoshangilia, watu walijiachia, watu wakamwabudu Mungu baada ya kuvuka, tukajiachia. Hatukuwa tunajiachia kwa sababu tu Mungu anatuvusha, tunajiachia kwa sababu Mungu ameshatuandalia mwaka ujao. Unaelewa ninachokisema? Narudia tena, pamoja na kwamba Mungu ameshatuvusha, maana anajua tayari nini alichokipanga ndani ya mwaka huu, lakini pia tunashangilia kwa sababu ya kile ambacho tutakiishi mwaka 2026. Sasa nataka nikwambie, unajua Wakristo ndio wanaoishi bila tumaini, lakini watu wa dunia wanaishi na tumaini. Watu wa dunia, uchaguzi utakaofanyika mwaka huu ulianza kuandaliwa tangu mwaka jana, si ndio? Nani alijua kama atafika kwenye uchaguzi ili agombee? Yaani unashangaa mpaka ujasiri wa wapagani una nguvu kuliko ujasiri wa Wakristo. Na kujengea imani, kila utakachoanza umtegemee Bwana, kitafika mwisho. Kwa sababu yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Yeye ndiye Bwana wa nyakati na majira. Haijalishi changamoto zinazoweza kutokea, haijalishi ziki inayoweza kutokea. Unajua kanisa, siongee haya kwa ajili ya kutishia. Twaweza kuja kupitia kwenye ziki fulani. Hiyo ziki sio ya uharibifu, ni ziki ya kutupandisha tena zaidi. Sasa watu wenye imani haba, akishaona ziki anafanya nini? Anarudi nyuma, anaacha. Umwachie mtu, unajiachia mwenyewe. Kwa sababu maisha yako yanaendana, yani Mungu ameyapangilia, amekupangilia wewe, si amempangilia mwingine. Wewe una ya kwako, mimi nina ya kwangu. Ninachokitazamia ni kwamba Bwana alichoniambia ndicho nitakachokiishi. Wewe ukiondoka au mimi nikiondoka, hakinisaidii kitu kwako, na wewe hakinisaidii kitu kwangu. Maana plani ya Mungu iko pale pale. Kuna mtu namfundisha kitu anaelewa. Nataka uelewe kitu, nataka niseme nini? Kuna marafiki ambao unapoamua kuanza kufanya vitu hawatakubaliana na wewe, lazima wataachana na wewe. Usikate tamaa kwa sababu kuna watu fulani wameachana na wewe. Kuna wengine wakiachana na wewe ndipo mafanikio yako yatalipuka. Oh, hujaelewa. Ibrahimu ilibidi achane na Rutu ili baraka zake zitokee. Mungu anaitwa Alfa na Omega. Maana yake yeye ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho. Anapoanza na wewe, umtegemee yeye, umtumanie yeye, umtazamie yeye, umwamini yeye. Yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Yeye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Anaitwa Alfa na tena Omega. Na ndio maana anaitwa mwanzo kwa sababu hii. Halo? Halo? Jambo la pili nimalizie. Ajuaye siri ya mwanzo ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mfinyanzi wetu anayetupatia umbo halisi la maisha yetu. Sema Mungu. Sema Mungu. Utaandika Yeremia 18 mstari wa 4 hadi 6 utaendelea. Yeremia 18 unaweza kusoma wote. Hiyo chapter yote unaweza kuisoma. Mungu ndiye mfinyanzi wa maisha yetu. Lepotie. Mungu ndiye mfinyanzi wa maisha yetu. Na kwa kuwa yeye ndiye mfinyanzi, ndio maana anaitwa mwanzo wa kila kitu. Kwa sababu anajua umbo lako kabla watu hawajaona umbo lako. Waliokupiga picha mwaka jana, huenda mwaka huu watakusahau. Hujaelewa ninachokisema? Narudia tena, waliokupiga picha mwaka jana, huenda mwaka huu watakusahau, kwa sababu aliyekuvusha anaitwa mfinyanzi. Atayafinyanga maisha yako kwa umbo analolitaka, sio kwa umbo ambao wachawi wanalitaka. Huenda wachawi walitaka uwe na umbo la magonjwa magonjwa, lakini Bwana anakuandalia umbo la afya njema. Utanenepa bila virutubisho vya mahindi na ugali na ubwabwa, lakini kuna urutubisho utakaotoka mikononi mwa mfinyanzi. Atakufinyanga. Machafu yaliyokuwa yameingia mwaka jana yatatokea nje. Watu wataanza kujiuliza ni yeye au sio yeye. Na ndio maana siku ile Yesu alipokutana na kipofu, Biblia inasema akatema mate, akatengeneza tope, akampaka machoni. Watu waliona anamuongezea uzito, kumbe mfinyanzi anampa umbo. Alikuwa kipofu, lakini alipoenda kunawa akawa naona. Nataka nikwambie, umbo lako litabadilishwa mwaka huu.
Nasema umbo lako litabadilishwa mwaka huu. Waliokuchekea mwaka jana watakuona tofauti mwaka huu. Waliokuona maskini mwaka jana wataona unaendesha renji yako mwaka huu. Nasema walioona wewe ni mpangiaji wataona unainua gorofa lako. Ninakutangazia kama nabii wa Bwana, na ndio maana yeyote aliyeweka mipaka mbele yako amekosea, maana kuna Mungu anaitwa mfinyanzi, atayatengeneza maisha yako, yatakuwa na umbo lingine. Natangaza kama nabii wa Bwana, mwaka huu pokea umbo lingine. Mwaka huu pokea umbo la utajiri. Mwaka huu pokea umbo la mafanikio. Mwaka huu pokea umbo la mfanyabiashara mkubwa. Mwaka huu pokea umbo la msafiri mkubwa. Utasafiri sio na mabasi na treni, watu wataona ukipaa ndege yako, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda Uturuki, ukienda China. Oh my God, naiona neema hii ndani ya kanisa la BBHC. Hapa kunaenda kutokea wafanyabiashara watakaovuka mipaka ya nje. Hautabakilia Afrika, lakini unaenda kuvushwa mipaka, unaenda kuvushwa mipaka. Tunaye mfinyanzi anayeanza kutengeneza chombo na anakipa umbo, anayeanza kufinyanga chombo na kukipa umbo. Waliokuona ufai, mwaka huu watakuona unafaa. Mwaka huu watakuona unafaa. Waliokuita kahaba, mwaka huu watakuona mwinjilisti. Waliokuita jambazi, mwaka huu watakuita mtumishi. Tunaye Mungu wa kwanza, yeye atakupa umbo lako. Santerebo shete bale brakaya. Robo satata rikanterebo shi. Raba shekeke. Simama kwa miguu yako.
Kufanya usanii kwenye wokovu, tunamjua yeye aliyeanza nasi kazi hii, na tuko tayari kutapeli watu, maana tunajua alianzisha anajua mwisho wake, alianzisha anajua mwisho wake. Sitakuuzia mafuta, sitakuuzia maji, maana najua yuko Mungu wa kwanza na anayekamilisha. Alianzisha utumishi ndani yangu, anajua atakapofikisha.
Sio kwa mipango yangu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kufanikiwa usijitengenezee muujiza. Muujiza wako upo, maana Mungu alianza na wewe ndiye muujiza wa kwanza. Usijitengenezee muujiza na usitafute miujiza ya wanadamu. Muujiza upo ndani yako. Tuliye naye ni muujiza, yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Ni mfinyanzi wa maisha yako. Naomba Mungu akufinyange mwanzo wa mwaka huu ukapate umbo kamili la maisha yako. Mungu akufinyange, hautakuwa mtu wa machozi machozi. Mungu akikufinyanga atabadilisha umbo la machozi litakuwa umbo la kicheko. Mungu akikufinyanga atabadilisha umbo la huzuni litakuwa umbo la raha. Ni maombi yangu Bwana kupe umbo litakalompa utukufu. Ni maombi yangu Bwana kupe umbo litakalompa Mungu utukufu.
Hautabaki kwenye umbo la kudharauliwa. Hautabaki kwenye umbo la kudharauliwa.
Alafu Mungu alinionyesha kitu cha ajabu. Sikiliza wapendwa, kuna kipindi nilikuwa naomba namuuliza Mungu, mbona kanisa langu linakuwa kama yani halieleweki? Wewe ndio uliyeniweka, inakuwaje? Mungu akaniambia, mwanangu, usihuzunike, niliyekuita ni mwaminifu. Unakuwa nilikuwa najiuliza, ukienda hata kwenye bar unakuta magari yamepaki. Kwa nini wana wa Mungu BBHC hakuna hata baskeli iliyopaki? Wanakuja na mguu kutoka manyumbani, wanaingia kanisani, wanatoka, wengine wanapanda daladala. Huu mwaka zitapaki pale, ya kwako imo miongoni. Nasema huu mwaka zitapaki pale, ya kwako iko miongoni, na utapaki la kawaida. Narudia kusema hautapaki la mtumba, utapaki unalichana mwenyewe, hautapaki la mtumba. Ni marufuku nasimama kwenye madhabahu hii, madhabahu ya Mungu agano aliyeniita, sio ya mitumba. Hautanunua gari la mtumba, lazima utaendesha la kwako nalozindua, la kwako nalozindua, linalowekwa wakfu unalizindua mwenyewe. Maisha mtumba ninayapiga stop kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Mungu anayeanza aanze mambo mapya kwenye maisha yako, aanzishe mambo mapya kwenye maisha yako.
Nasikia niombe kwa dakika chache tuingie kwenye ibada ya meza ya Bwana. Namuona Mungu alivyo mwaminifu. Na ndio maana nazidi kujenga imani yangu, kwa sababu kila ninapomwomba Mungu akisema na mimi naona jambo. Mungu yupo na yupo kazini kwa ajili ya kulitimiza neno lake. Nyanyua mikono yako miwili juu. Naomba utamke kama Bwana alivyotamka. Ameliweka neno ndani ya vinywa vyetu. Kwenye Yeremia kuna mahali nimesoma, amesema nimeyaweka maneno yangu ndani ya kinywa chako kama moto. Kila utakalolitamka lazima lilete matokeo. Bwana ameweka moto kwenye kinywa chako. Bwana ameweka moto kwenye kinywa chako. Tamka. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. 25 chochote kitaleta matokeo. Sema chochote nitakachoanzisha kitaleta matokeo. Matokeo chanya, matokeo chanya kwenye maisha yangu. Sema biashara nitakayofanya
chanya kwenye maisha yangu. Sema biashara nitakayofanya ndani ya mwaka huu itastawi, itaendelea, itafanikiwa. Sema kazi nitakayoifanya ndani ya mwaka huu itaendelea na itastawi. Sema mifugo nitakayofuga ndani ya mwaka huu itastawi na itaendelea. Sema mashamba nitakayolima ndani ya mwaka huu itastawi na itaendelea. Sema maisha yangu ndani ya mwaka huu wa 2025 yameanzishwa na Mungu wa mwanzo, yameanzishwa na Mungu wa mwanzo. Sema neno moja niliaminilo, aliyeanza mwaka huu pamoja nami atanitendea kwa ukubwa zaidi, kwa ukubwa zaidi. Fedha na dhahabu zitanitumikia, fedha na dhahabu zitanitumikia. Sema nakiri na ninatangaza unabii huu ndani ya mwaka 2025. Ewe mwaka, sema kwa sauti, ewe mwaka wa 2025, sikia maneno yangu, ninatabiri kwa ajili ya maisha yangu, chochote nitakachokifanya hakitaharibiwa na wachawi, hakitaharibiwa na nguvu za giza, hakitaharibiwa na washirikina, hakitaharibiwa na mapepo. Utajiri wangu nitauona kwa macho ya nyama. Sema mafanikio yangu nitayaona kwa macho ya nyama. Chochote watakachofanya kinyume changu kimefeli, kimefeli, maana ninaye Mungu wa mwanzo. Magonjwa hayana nafasi kwenye afya yangu. Sema magonjwa hayana nafasi kwenye afya yangu. Umaskini hauna nafasi kwenye maisha yangu. Ukosefu hauna nafasi kwenye maisha yangu. Aibu haina nafasi kwenye maisha yangu. Dharau hazina nafasi kwenye maisha yangu. Sema yeyote aliyenidharau mwaka jana, ninasema mwaka huu kwa neno la Bwana ataniheshimu kwa lazima, ataniheshimu kwa lazima. Yeyote aliyenichekea mwaka jana, mwaka huu atanisujudia, atanipigia saluti kwa jina la Yesu. Sema natangaza, enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa anga na falme za giza, hamna mamlaka juu ya maisha yangu. Ninaye Mungu wa kwanza na wa mwisho, anaitwa mwanzo na mwisho. Maisha yangu yapo mikononi mwake. Yeye kama mfinyanzi wangu atanifinyanga. Mwaka huu umbo langu litabadilika kwa jina la Yesu.
Fumba macho yako sasa kwa dakika hizi mbili. Waliokusindikiza mwaka na maroho yao yanawarudia, yanawarudia. Kuna watu wanasindikizwa Ndio maana unakuta hata watu wengine maisha ya kawaida anatembea, kuna maroho yanamsindikiza, maana kuna maroho anayatuma. Lakini waliorusha yale maroho ya kusindikize mwaka huu hayana address, hayana haki, hayana uhalali, hayana sehemu. Mungu aliyekuvusha mwaka hatakubali utembee na maroho yao. Sasa ninatangaza kama nabii wa Bwana, kila roho iliyotumwa kukusindikiza ndani ya mwaka huu inaanguka, inateketea, inateketea, inateketea kwa moto, kwa moto. Ninasema kama nabii wa Bwana, popote ulipo, haijalishi ni maroho ya madhabahu za ukoo wenu, ni maroho za wachawi wa familia yako, ni maroho za watu wanaokufitinia yanakusindikiza kwamba yakufuatilie na kutangazia. Fumba macho yako kama nabii wa Bwana, nyanyua mikono yako juu kama nabii wa Bwana. Hakuna kamera itakayochunguza maendeleo yako, hakuna kamera itakayochunguza baraka yako. Natangaza pale ulipo, yeyote aliyesindikizwa na roho za familia yao, yeyote aliyesindikizwa na roho za ukoo wao, na ajili ya moto, na juu ya moto, hizo roho zijitenge na wewe, hizo roho zijitenge na wewe katika jina la Yesu. Mwaka huu sio halali yao kukufuatilia, mwaka huu sio halali yao kukufuatilia, mwaka huu sio halali yao kukufuatilia. Mungu aliyekuvusha yeye ni mwaminifu, anajua aliyekupangia, lakini maroho yao ninasema hayataoperate ndani ya mwaka huu, hayataoperate pale ulipo. Naalika moto ushuke kutoka juu ukaangushe na kuteketeza hayo maroho waliyoyatuma kwamba kusindikize ndani ya mwaka huu 2025. Riposaka nasikia kama upepo. Ndiyo, yuko hapa Roho Mtakatifu anayefanya operation. Yuko hapa Roho Mtakatifu anayefanya operation. Yeye halazimishi kufanya jambo, lakini anafanya kwa mamlaka yake. Naona kuna watu anawagusa sasa, naona kuna watu anawagusa sasa, walio tayari rapasetete wanatengwa na hizo roho zilizotumwa kwamba ufanye mambo tofauti na ulivyo ili usifanikiwe ndani ya mwaka huu. Ufanye mambo tofauti na ulivyo ili usiendelee mwaka huu. Yale maroho popote yalipokuwa yanajificha, kuna moto inashuka, hayako salama. Aliye pembeni yako uwe karibu naye tu. Rapaseteke karebosakakaka ikatereboshaka libasaka rabakea. Wahudumu msio mnasubiri niwaambie, majira kama haya mnakuwa mnatembea